Huwa alladhi anshaakum, ni yeye ambaye kakuumbeni, min nafsin wahida, kutoka kwa nafsi moja ni ya Adam. Famustaqarru, akakuandalieni pahala pa kuishi kudumu, yani akhera. Wa mustaudau, na pahala pa kupita, yani duniani. Napita unakwenda kule kwenye makazi ya kudumu. Tupo pamoja eh? Kad fassalna alayat, kwa hakika tumezifafanua aya zetu, liqaumin yafkahuna, lakini kwa watu wenye kuelewa. Kad fassalna alayati, tumezifafanua aya zetu, liqaumin yafkahun, lakini tumewafafanulia watu wenye kufahamu, wenye uelewa. Wa huwa subhanahu alladhi, yeye aliyetakasika ndiyo yule ambaye khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutoka kwenye nafsi moja, hiya nafsu abikum Adam, ambayo ni nafsi ya baba yenu Adam. Fakad badaa khalqukum, limeanza umbile lenu, bi khalqi abikum, kwa kuumbwa baba yenu, min tinin, kwa udongo. Thumma khalqukum minhu, kisha likaja umbile lenu la kuumbwa nyinyi kutoka kwake. Wa khalaqa lakum ma tastakiruna, na pia akakuumbieni nyinyi sehemu ya kuweza kutulia, fihi, katika sehemu hiyo, ka arhami, kama vile kwenye mafuko ya uzazi, ummahatikum, ya mama zenu. Wa mustaudian, na pia akakuwekeni na pahala pa kupita, tastaudiuna fihi, ambapo mnapita hapo, ka aslabi abaikum, yani kama kwenye migongo ya wazazi wenu, baba zenu. Kad bayyana alayati, kwa hakika tumezibainisha aya zetu, liqaumin yafkahuna, kwa watu wenye kuelewa kalama Allah, wale wanaoelewa maneno ya Allah subhanahu wa tumewafafanulia. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye anzala minas samai maan, aliyeteremsha kutoka mawinguni maji. Fa akhrajna bihi, tukaotesha kwa maji hayo, nabata kulli shay'i, mimea ya kila kitu tukaotesha kwa maji. Ndio maana sema wajanna minal mai kulli shay'in hai, tumejalia kutokana na maji kila chenye uhai kinakuwa hai kwa kupitia maji. Pasi na maji hakuna uhai. Maji sheikh, uhai uko kwenye maji. Na ndiyo maana hata mtu tu ana mawazo tele ya dunia, basi ile ukienda tu kule pwani ukakaa tu kule Forodhani ukayatizama yale maji, wapata uhai sheikh. Kataa. Utawakuta watu si wengine kwamba labda wana starehe, wengine wana mashaka, aenda kule apoteza angalau anakwenda kuangalia maji kule kidogo, angalau mawazo yatoke, na kweli yatoka. Na ndiyo maana wale wenye uwezo wao kwa kulijua hilo, akijenga jumba lake basi anaweka na bwawa la maji yanaruka ruka hivi, basi naam, akitosha kuchoka mwenyewe pale machofu mengi, akaenda akikaa tu pale akiangalia machofu kimbia. Wajanna minal mai kulli shay hai. Umechoka we mwenyewe, ukaenda ukijimwagia maji unapata ubamba kunde. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye anzala lakum minas samai maa, amekuteremshieni kutoka juu maji, yani mvua. Fa akhrajna bihi, tukaotesha kwa maji hayo, nabata kulli shay, tukaotesha mimea ya kila kitu yakaota kwa kupitia maji. Fa akhrajna minhu, tukatoa kwenye mimea hiyo yaliyokushaoteshwa kwa maji, khadhira, tunatoa majani yenye rangi ya kijani kibichi. Ndio nililosema nyuma, Allah anaipasua kokwa na nafaka inatoa nini? Mmea. Ndio jani, inatoka jani, mmea linaanza kutoka jani. Kwa hiyo fa akhrajna bihi, tunatoa kupitia hiyo huo mmea huo, tunatoa nini? Khadhira, yanatoka majani ya kijani. Baada ya mvua kunyesha, inapasuka hiyo kokwa iliyofukiwa, kunatoka nini? Jani. Jani latoka lile, sababu ya kutoka ni nini? Mvua. Tunaotesha nini? Linatoka nini? Khadhira, jani la kijani, la rangi ya kijani. Tuko pamoja? Nukhriju minhu, tunatoa kutoka kwenye hilo jani, haba, inatoka nafaka. Kwenye jani yaota nafaka. Sasa Unakwenda unasema karafuu zishatoa maua. Kwani maua si jani? Au sio? Laanza jani. Ikiwa ntufaa laanza ua, ua ni jani. Latoka jani, halafu kwenye hilo jani Allah atoa nini? Haba. Atoa nafaka. Tena mutarakiba, anatoa nafaka mutarakiba zilizokaa chekwa chekwa, yani zimekaliana. Kama ni madafu shekhe, basi wakutatawi madafu yamekaliana hivi, hata ukisema upande basi nyingine kuponyeza mkono ukakata hupati. Mutarakiba. Kama ni zabibu utazimekaa zimekamatana, mutarakiba, zimepandiana, mutarakiba. Kama ni ndizi yatoka mutarakiba, lakini imeanza jani. Tunaelewana jamani? Utakuta zimekaliana mandizi, mutarakiba. Kama ni tende vile vile zatoka kwenye jani lake kwatoka tende mutarakiba, yani zimepandiana. Kama ni mpunga mutarakiba, kama ni mtama mutarakiba, zimekalia tembe tembe tele, haban mutarakiba. Sawa eh? Wa minan nakhli, na katika mitende, min tal'iha, tunatoa kwenye tal'iha, kwenye zile kole zake, matawi ya kole zake. Tal'i ni zile kole, mie kwetu twaita kole, sijui nyie kwenu mwahitaji, sijui nikupigie mfano wa mnazi, maana tulozoea eh? Lile chaparara linalokaa madafu yote linaota pale twaita kole, wengine ita tawi, au sio? Chuma tawi hiyo hapo, hizo ndio madafu hayo, si ndio? Ukiliita kole si wahitaji mimi kwetu waita kole. Sawa eh? Wewe tafuta jina kwenu ushalijua bila shaka, usiite niitavomie, maana utakuja sahau. Utakuja fika siku atakamsomesha mtu, utakuja kuita kole, wewe mwenye kole nini hujui. Ita lile ujualo. Wa minan nakhli, na kutoka kwenye mtende, min tal'iha, kutoka kwenye lile kole lake lile, kinuanu, kunatoka vitawi. Kwenye lile kole la tende kunatoka nini? Kuna vitawi mletele. Kinuanu. Dania, vimeinama hivi, manake vimejaa, maana mpaka vimeinama. Wa jannati, na mabustani mengine twaotesha, min anabin, kama vile kutoka kwenye mizabibu, wa zaitun, na mizaituni, warumana, na mikomamanga, mushtabiha, majani yake yafanana. Zabibu, mzabibu, zaituni, mkomamanga. Allah anasema wa jannatin min anabi, na bustani za mizabibu, wazaituna, na bustani za zaituni, warumana, na mikomamanga, mushtabiha, majani yafanana, na saa nyingine hata matunda yake yafanana, lakini wa ghaira mutashabihi, lakini ladha yake matunda yake hayafanani. Sasa hapo ndio utamjua Allah. Utakuta pengine hapa umepanda mkomamanga, pembeni umepanda mzaituni, hapa hapo umpanda mtende, zote zimekunywa chakula kupitia udongo aina moja, halafu miti yenyewe majani yake yafanana, na yawezekana yako mpaka matunda yake yafanana, lakini ghaira mutashabihi, kwenye matunda, kwenye ladha tofauti. Ukilila komamanga ladha yake tofauti na zaituni, ukila zaituni tofauti na tende, ukila tende tofauti na zabibu. Allah huyo fundi wa kweli kweli. Kwenye sehemu moja aotesha matunda ya aina tofauti tofauti na ladha tofauti tofauti. Kwa nini zote zisiwe ladha moja wakati zimeota pahala pamoja? Zimeota pahala pamoja, kwa nini ladha isiwe moja?
Lakini unakuta mutashabi lakini ghaira mutashabi. Undhuru ila thamarihi, angalieni matunda yake haya. Idha athmara, pale yanapozaliwa matunda, wayan'ihi, na yanapoiva. Angalia, utamjua Allah. Yaangalieni matunda yake. Undhuru ila thamarihi, angalieni matunda yake. Idha athmara, pale likizaliwa sasa tunda, wayan'ihi, na linapoiva. Linapozaliwa kama ni tende, shekhe, ukiambiwa uile pale, shehe, huwezi kuila, ina kakasi, hamna ladha yote. Hebu ndizi yazaliwa sasa, chukua, waweza itafuna, ina ladha gani? Lakini ikiiva sukari, yatoka wapi sukari ile? Tena sukari ya ndizi iwe haifanani na ya embe, na zimeota pahala pamoja. Au hata hiyo ndizi, sukari ya ndizi pukusa iwe tofauti na sukari ya ndizi ya kisukari. Sukari ya mkono mmoja tofauti na mzuzu. Nani huyu muungaji wa hivi viungo? Fundi kweli kweli. Halafu haijatokea hapo huyu muungaji anaunga hivi viungo hata siku moja kuteleza. Maana binadamu twateleza. Hata kama kuna jamaa pika huyo vizuri kweli kweli, basi leo atapika chakula ataunga vizuri sana, kesho vizuri. Kuna siku atazidisha chumvi au atapunguza. Lakini huwezi ukakuta tunda ukakuta hili mbona tamu, hili si tamu. Ukilikuta si tamu, weye umeingia kazi ya Allah. Na ndio maana tumekatazwa, ni kosa kubwa. Umeingia kazi ya Allah, hujalisubiri embe likapea, ulichuma ukaenda mpiga moto. Yaani Allah hajamaliza kutengeneza, wajifanya fundi, wenda lichuma, wenda tengeneza we kwa moto, basi halina ladha. Lakini ukimwachia fundi mwenyewe aunge mwenyewe, utaona ufundi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivyo haba na matunda tofauti tofauti, mutashabihi wa ghairi mutashabihi. Kwa nini? Huyu anayeunga hakosei kuunga, hajazidisha sukari hata siku moja. Sukari ya dodo isiwe sawa sawa na ya boribo. Yaani hata ufumbishwe macho hivi, uambiwe fumba macho usifumbue, haya bwana nakuletea embe hapa, haya ukatiwe, wewe tia mdo, fumba mdo utiliwe. Bwana sema hii ladha ya embe, kwa sema hii boribo hii. Tena utasema hii ya muyuni. Tayari eh? Na ukitiliwa usema hii si dodo kwani hii? Ladha tu wajua, haizidi haipungui. Haijifanyi wenyewe, yuko anayefanya yale. Huyu jamani ndio wa kumwabudu, kwa sababu yaonekana ana uwezo mkubwa mkubwa kweli kweli. Wewe washindwa na kuunga chakula na vitu vyote umewekewa. Linapokuwa tunda changa shekhe, linakuwa kali, pengine embe utakuta pale changa linapoota ni kali, lina ukafu ukafu. Likipea linakuja kuwa na sukari, likiiva sukari kabisa. Imeingia wapi? Tena yawezekana lishapea, umekwenda kulichuma lishapea, pale lipo ukilikata ukilila haliliki bado kali. Wenda kulieka mvunguni, si ndio? Basi kila likikaa la watamu, kila likikaa likiiva la watamu. Ule utamu watoka wapi? Ulipenya vipi? Au pale ulipolivumbika embe lako palikuwa na sukari imeingia likawa tamu? Kwa sababu umetia kwenye gunia, mlikuwa na sukari kwenye gunia. Undhuru ila thamarihi, angalieni matunda yake. Idha athmara, angalia pale linapotoka tunda, wa yan'ihi, na linapoiva, kuna tofauti gani? Utapata kupata ibra. Inna fi dhalikum la ayatin, hakika katika hayo kwenu kuna dalili tosha zinazoonyesha uwezo wa Allah, lakini liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Wasioamini na yote hayo bado wanamkataa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa huwa alladhi anzala minas samai ma'an, yeye ndiye ambaye ameteremsha kutoka mawinguni maji. Fa akhrajna bihi, tukaotesha kwa maji hayo nabata kulli shay, mimea ya kila kitu. Fa akhrajna minhu, tukatoa kwenye mimea hiyo khadhira, majani ya rangi ya kijani. Nukhriju minhu, tukatoa kutoka kwenye jani haba, nafaka, mutarakiba, zenye kukaliana. Wa minan nakhli, na kutoka kwenye mitende, min tal'iha, kwenye makole yake, kinwanun, kuna vitawi vidogo vidogo, dania, vimeinama kwa kujaa. Wa jannati, na mabustani mengine, min anabi, ya zabibu, wazaituna, na mizaituni, warumana, na mikomamanga, mushtabihan, utakuta yafanana majani yake, lakini wa ghaira mutashabihi, ladha na matunda yake hayafanani. Undhuru ila thamarihi, angalia pale yana matunda yake, idha athmara, pale yanapozaliwa, wa yan'ihi, na yanapoiva, kuna tofauti gani? Inna fi dhalikum la ayatin, hakika katika hayo kwenu kuna aya, kuna dalili zinazoonyesha nguvu na uwezo wa Allah, lakini likaumi yu'minuna, kwa watu wenye imani ya kumwamini Allah. Wa huwa alladhi, yeye ndiye ambaye anzala minas samai ma'an, ameteremsha kutoka juu maji. Huwa ma'ul matar, ni maji ya mvua. Fa ambatna bihi, tukaotesha kwa maji hayo, kulla sinfin min asnafin nabati, kila aina miongoni mwa aina za mimea. Fa akhrajna, tukaotesha minan nabati, kutoka kwenye mimea, zar'a, mimea, wa shajara, na miti, akhdara, tukatoa rangi ya kijani kibichi. Nukhriju minhu, tukatoa kwenye kijani kibichi hicho, haba, nafaka, yarkabu ba'dhuhu ba'dha, zimekaliana zenyewe kwa zenyewe, kama yakau fi sanabul, kama ambavyo inatokea kwenye sanabul, kwenye lile shuke lake unavyoona. Wa min tal'i nakhli, na katika kole la mtende, takhruju udhukatu, linatoa tawi, udhukahu, vitawi vyake, vishada vyake, qaribatan, viko karibu karibu, vinainama, yanaluha, yani vipo karibu mpaka anaweza akavipata, alqaimu, hata aliyesimama na vinainama, ukisimama tu wachuma, walqaim, na hata aliyekaa achuma, maana vimeinama chini. Wa kharajna basatin min alinab, tukatoa pia tukaotesha bustani katika mizabibu. Wa kharna zaituna waruman, tukatoa pia mizaituna makomamanga, mutamathilan warakahuma, yanafanana warakahuma, majani yao, mukhtalifan thamaruhuma, lakini yanatofautiana matunda yao. Undhuru ayuha nnas, angalieni yenyi watu, ila thamarihi, matunda yake, awwala ma yabdu, pale mwanzo yanapoanza kutoa, wa ilaihi hina yanbaju, na pia muangalie pale yanapoiva. Inna fi dhalikum, hakika katika hayo, ayuha nnasu, wenyi watu, la dalalatun la adilla, ni dalili wadhiha ambayo iko wazi, ala qudratillahi, inayoonyesha uweza wa Allah, liqaumin yu'minuna billah, lakini kwa watu wanaomwamini Allah. Fahum, wao wenye kumwamini Allah, alladhina, ndio watu ambao yastafiduna, wenye kufaidika, min hadhihi aladilla, kutokana na dalili hizi, walbarahin, na hoja hizi.